Simba wanakwenda katika hatua ya makundi baada ya kumuondosha Red Arrows nyumbani kwa kushinda goli moja tu na kuongoza kwa magoli 3-1. Lakini leo Simba hajaonekana kufanya vizuri. Unamuona Simba akienda vizuri zaidi katika hatua ya makundi hiyo?
Hapana, bado ana kazi ngumu, ana kibarua kikubwa Simba kuweza kuona anafanya vizuri katika hatua inayofuata. Licha ya kwamba Mwalimu Pablo amekuwa na mpango mzuri wa kimatokeo, lakini sio kimchezo katika mchezo ambao tumeushuhudia hii leo. Lakini msingi wa kusema Simba ana kazi kubwa kwa namna ambavyo Simba imecheza, si kwenye mashindano haya peke yake, lakini ukirejea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa utaiona Simba ile ile, ukirudi kwenye ligi pia utaiona Simba ile ile, lakini pia hata mchezo uliopita bado unaiona ni Simba ile ile. Uoni mpango maalum kwa maana ya kwamba timu ikicheza kuanzia eneo la nyuma, eneo la katikati mpaka goli linatafutwa, unaona ni kama vile mchezaji mmoja mmoja, yaani matokeo yanapatikana kwa timu kucheza kwa jitihada ya mchezaji mmoja mmoja, jambo ambalo katika hatua inayofuata itakuwa ngumu sana, kwa sababu aina ya timu ambazo wanakwenda kukutana nazo zinakuwa ngumu ukilinganisha na hii hatua ambayo wamefika. Ni kweli wameingia kwenye hatua ya makundi, lakini matumaini, hata ukimuuliza mshabiki wote wa Simba leo atakwambia tu kwamba hapana, kwa namna ambavyo wamecheza hii leo.
Sasa tutazame mchezo wa leo. Magoli mawili ya ambao yamekuwa watu ambao hawajajiandaa, Red Arrows wamepata magoli ya ambao hata mtu ambaye anatazama mpira haoni juhudi za Simba kuzuia magoli hayo. Nini ambacho Simba kimeikumba hii leo?
Ukitazama kwa namna ambavyo Simba wamecheza hii leo hawana utofauti sana. Kile ambacho alikifanya dhidi ya Jwaneng Galaxy ndicho ambacho kimeonekana hii leo, kwa maana ya namna ambavyo wamefungwa mabao. Kinachoonekana ni kama vile bado physical fitness haiko sawa, lakini pia inawezekana kuna shida nyingine ya psychological ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu kama ulivyosema, hauoni jitihada ya mchezaji mmoja mmoja kuunganisha timu. Yaani kama vile inafika hatua unaona mchezaji anatembea. Sasa ili mchezo wa mpira wa miguu tunalitazama zaidi kwenye mazingira pengine ya morali kwa wachezaji, lakini pia tunaweza tukatazama kwa mfumo wa kisaikolojia zaidi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Pablo ana kazi ya kujenga kikosi chake kisaikolojia zaidi kuliko katika mazingira ya kimtindo za mchezo.
Sawa, tutazame goli la Hassan Dilunga ambaye Hassan Dilunga ni kama amerudisha confidence kwa wachezaji wa Simba. Baada ya hapo nimeona mchezo kidogo umetulia kwa upande wa Simba. Lakini licha kuwa Hassan Dilunga amepata goli, unaiona kabisa kulikuwa na ile connection ya mpaka yeye kulipata au tu basi imetokea?
Hakukuwa na connection. Umepigwa mpira mrefu katika upande wake, akajaribu kudribble, akapata nafasi akapiga, goli limeingia. Lakini ni kama vile ni mfumo ambao ulikuwepo tangu mwanzo. Ukijaribu kuangalia katika mchezo wa kileo, Dilunga binafsi kwangu ndo namuona the man of the match kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yaani ni zile jitihada binafsi ambazo nimezizungumza tangu mwanzo kwa mchezaji mmoja mmoja ndio zimemfanya aweze kupata goli. Ukitaka kuthibitisha hilo pia angalia hata mara baada ya kupata goli Simba ilikuwa inachezaje. Ukijaribu kuangalia takwimu za shoot off target, shoot on target, lakini pia hata ukijaribu kutazama kwa upande wa kona utaona Simba leo imecheza zaidi ikiwa nyuma, lakini pia wakati mwingine hata zile second ball ulikuwa unaona hawazipati. Ikitokea wamekwenda katika eneo la kushambulia, ile mipira inayorudi hauoni mtu ambaye anakuja kukava. Kwa hiyo nafikiri bado kuna shughuli kubwa, na kile ambacho kimepatikana hatuwezi kusema moja kwa moja ni mpango wa timu, ni mpango wa mchezaji mwenyewe.
Sasa Simba anarejea kuja kukutana na Young Africans ambao ni watani wao wa jadi. Unadhani kwa mchezo huu na timu hii wako tayari kuwa face Yanga?
Bado ni mashaka makubwa. Yaani kuna mashaka makubwa kwa namna ambavyo Yanga imedhihirisha namna ambavyo wanacheza kwenye ligi. Lakini pia ukijaribu kukitazama kikosi cha Yanga kwa namna ambavyo kilivyo, mwalimu wa Yanga amejaribu kubadilisha mara kadhaa wachezaji na unaona Yanga ikicheza vile vile. Lakini ukitazama Simba tangu aje mwalimu Pablo, mchezo ambao unaweza ukaiona Simba ambayo kimsingi inavutia kucheza ilikuwa inacheza dhidi ya Ruvu Shooting mara baada ya kuwatanguliza wachezaji wengi ambao kimsingi wamekuwa na experience kubwa ya kucheza pamoja. Lakini ukijaribu kuangalia katika michezo mingine yote ambapo anajaribu kuingiza Wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu au hiyo ni Simba ambayo inatengeneza partnership mzuri. Kwa hiyo nafikiri katika mchezo ambao unakuja tunakwenda kushuhudia mchezo mgumu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba mara nyingi wamekuwa wakisema watu mchezo wa dabi huwa unakuwa na mechi nyingine tofauti na vile ambavyo tunafahamu, lakini ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo timu hizi tumeziona, unaiona Yanga ina nafasi kubwa ya kwenda kucheza mpira zaidi ukilinganisha na Simba.